Bao 5-1 kama ambazo ulimkanda mtani, lakini kubwa zaidi ni utambulisho wa Joseph Guede. Unazungumzaje? Naona safari imekuja na mkola wa kuzima taa baada ya kumtoa mchezaji kwenye kabati, sasa hivi ni mwendo wa kuzima taa.
Ndio kama nilivyokuambia ni dawa ya red eyes imepatikana, umeiona? Watu washafanyaje, washapona. Striker boli amefika pale mwasili. Alafu nikakaa naye mimi nimempa usia.
Ulikuwa unamwambiaje?
Mambo aliyoniambia, nikamwambia kuna timu hapa inasumbua sasa tumeipiga 5. Akaniambia ipi hiyo? Nikamwambia Madunduka. Sasa Madunduka ndo nani? Nikamuonesha. Umeona kipindi cha pili nataka uzae nao afu una zawadi kutoka kwangu. Akaniambia limeisha. Hilo limefanyaje? Limeisha akaniambia.
Unazungumzaje utambulisho wake?
Utambulisho wake umeona sisi tunakwenda kila siku tunaona tofauti yani. Umeelewa vizuri? Tumezima taa kwa ajili wale nyumbani wamuone vizuri. Sisi hatuna lomba kwa sababu ni dawa ya nini? Red eyes. Kwa tumezima taa, wao walikuwa kwenye TV wameona nini? Wameona vizuri zaidi yani. Sisi tulikuwa naye, kwa tulizima taa kwa ajili ya ugonjwa tuwapone.
Tumeona kikosi cha Yanga kilichoanza leo kikiwa kina mabadiliko. Tumeona asilimia kubwa ni wachezaji ambao walicheza kwenye Mapinduzi Cup, mwalimu ameanza nao. Bila ya Ali Aucho, Daktari Djigui Diarra, Stefano Kia Azizi, mtu anafungwa 5. Hii ina maana gani?
Rotation maana sisi tuna squad. Squad yetu ni kubwa, na squad yetu ina quality players. Ndio maana hata ikosekana mtu haoni pengo lake. Ndio maana mwalimu anafanya rotation anavyotaka. Lakini kuna watu hawezi kufanya rotation. Mapinduzi Cup tu wamekamia, wameenda full squad na kombe wamekosa.
Nani hao?
Si ndugu zako Madunduka wameenda full squad. Umeelewa vizuri? Walivyorudi hapo wataambia wananchi wamefukuza mastrika wawili. Wanatafuta trend, wamefukuza mastrika wangapi? Wawili. Lakini sisi umeona hivi, nafikiri umziki angeuchukua umziki angeuchanga kidogo na idiote angewapeka kule. Ingekuwaje kule Zanzibar? Umeona sometimes unakuwa una roho ya huruma. Una roho ya nini? Tunajaribu kuwa na roho ya huruma sisi. Kidogo tunasema jamani Madunduka tuachie wapate ile umeshindwa. Sasa kuna fikiri unachukua nini? Ligi kuu hauwezi kuchukua, Azamu ndio hii tumeshaanza. Tumeshafanyaje? Tushaanza 5-1 hiyo. Umeelewa vizuri? Haya makombe mawili pigo lazima yaje wapi? Lazima aje Jangwani yani. Ndio maana nilisema kuanzia mwanzo. Wajamii nikiongea nyinyi hamtaki kufanya unanyili. Nilisema nafasi ya pili itakuwa ngumu. Niliongea kuanzia ligi haijaanza. Nafasi ya pili itakuwa nini? Nafikiri mwenyewe ushaona mpaka sasa hivi. Nafasi ya pili ngumu mno, watu wafanye kazi.
Hata tumeona mmeshinda bao 5. Hii ndio tafsiri ya majirani hawautaki uwanja. Mtani anasema mi uwanja huu bwana anashinda 5-5 yeye. Yeye akicheza hapa mambo yanakuwa magumu.
Aje sikashauri sio anakuja kesho. Sisi tumwambie aje asipate tabu.
Mnafanyaje?
Akiona kama uwanja unaleta tabu, aje Victown. Tuna uwanja mzuri pale. Yaani akiona tabu, kwa nini uhame uende nchi nyingine? Kwa sababu Zanzibar ni nchi nini? Yaani tumeungana, umeelewa vizuri. Viwanja wamekosa Tanzania bara imekosekana viwanja. Wazanzibar wamekataa. Wamesema nyinyi huko mna viwanja vingi kuliko sisi. Kwani hakuna una viwanja vingapi hapa? Kuna Tanga, umeelewa vizuri, kuna wapi Dodoma, Morogoro, kuna viwanja vyote safi vya kucheza mpira, umeelewa vizuri. Kuna Mbeya. Kwa nini uende kule? Umeelewa vizuri?
Na nyinyi kwa nini uwanja wa Chamazi mmeufanya nini?
Tunafanya nini? Uwanja usio letu sisi. Wakana hujui kama Bakhresa mwananchi hujui? Bakhresa hujui kama mwananchi. Hii uwanja wa kwetu sisi.
Kuna vitu mmefukia ni?
Yaani sisi ndio sisi tunautendea haki.
Wakiomba uwanja wa kule Avic.
Watuombe sisi, yani wa nini? Yaani wakiomba hapa kwamba watuombe sisi. Yaani sisi Azam tunapiga simu tu. Bwana tunakuja kumwaga hapa anasema karibuni. Umeelewa vizuri nini? Karibuni yani. Kipindi cha kwanza taa zilikuwa zinafifia. Tukamwambia meneja vipi? Kipindi cha pili kaziachia, si umeona mwenyewe. Moto umewaka ni.
Kwa kesho wamesema ndo wana test mitambo. Wakiona uwanja mambo magumu, wao wataenda Amani. Mnataka ni hivyo, amtaki ni hivyo.
Watajua wenyewe bwana. Sisi watajua wenyewe, sisi tushamaliza ya kwetu, tumecheza mechi zetu, sisi tumeitwa housing, tushapiga, tushakwenda tuende ufuata. Kwa kikubwa wenyewe wapambane wanavyoweza, waende Amani, waende wapi, wapambane afu tuone. Baada ya hapo tufanye nini? Na tuje tuone ile wakaze. Kwa sababu Azamu ninavyomuona, Azamu alikuwa na tatizo ya kipa, amesolve, umeona mwenyewe. Wametoa Colombia, kuna yule mzungu amemleta hatari she. Nafasi ya pita kuwa kali sana. Lakini mimi uzuri Popat nishaongea naye katika shule ya Manara ile. Nikamwambia Popat fanya mambo. Tufanyie nini? Tufanyie mambo kidogo, umeelewa vizuri. Yaani hapa ndio tunakwenda kuweka gap letu. Hapa hizi mechi tatu.
Mnaenda Kaitaba, Kagera dhidi ya Kagera Sugar. Unawaambiaje Kagera na hizi salamu zinamhusu Kagera ama hizi ni za FA tu?
Hizi zinahusu wote ambao wanashiriki ligi kuu, ambao wanatarajiwa kucheza na Yanga. Salamu zinakwenda. Tunakwenda Kagera, Alhamdulillah mabeki yetu walikuwa nini? Wachezaji walikuwa ni national team, tushatoka, washarudi leo wamekula mapumziko. Mwelevu na imani wataungana wenzao kesho, kesho kutwa wataungana kwa ajili ya kufanya kwa sababu timu inaondoka tarehe 1 wanaelekea Ketaba. Kwa hiyo wasione hivyo wakajua bwana leo nani kuna Gift na Zawadi Mauya. Huko kuna mtu anaitwa Baka Alombaya. Anakuja huko, umeelewa vizuri. Stephane Aziz Ki na nani na Diarra taa zimewaka mpaka kipindi cha alikuwa wanaongoza 1-0, si ndio? Au imebadilika? Walikuwa wanaongoza mali 1-0, si ndio?
Bado mambo yako vile vile.
Mambo yako vile vile 1-0, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hakuna shida, nitamani sana Diarra aje, lakini unakangania mwacha akaoshe nyota ni. Kwa sababu amekuja Yanga. Ukishakuja Yanga lazima ombe nyota yako ifanyaje?
Inga.
So umeona mwenyewe Diarra wakati yuko Yanga alikuwa tena nafasi ya ngapi? Alikuwa kipa namba 2, umeelewa vizuri. Lakini msimu